This is illegal work.
E E E Equalizer.
Ah.
Baby nenda kaoge.
Subiri nusu saa, subiri nusu saa, subiri nusu saa.
Eh? Chakula vipi? Sawa, tusubiri nusu saa.
Yo, pindi langu pendwa linaruka mida hii, stori za wasanii na habari za kijamii. Ha, si unajuaga niko busy, saa itakuwaje nsipocheki show busy. Twende za mjini show busy, burudani manini nini show busy. Fulani kasemaje show busy, sasa nakosaje hivi hivi?
Tajiri vipi?
Subiri nusu saa, subiri nusu saa, subiri nusu saa.
Eh? Tunatoka. Sawa, tusubiri nusu saa.
Showbiz.
What's good my people? Jina langu ni Romy Jons na unatazama ZamaradiTV channel 413. Kila siku tunakuwa hewani kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa na hii ni Showbiz. Basi leo niko na surprise nzuri sana ya mwanadada ambaye ameshika headlines za TikTok, ameshika headlines za Instagram na midomoni kwa watu kwa hisia ambayo alikuwa ameonyesha kwa haraka, expression ya uso wake alivyokuwa analia na vitu vingine. Unataka kujua ni nani na ana story gani? Basi endelea kukaa na sisi Showbiz, na hii ni exclusive maalum kabisa kwa ajili ya binti huyu ambaye namleta mbele yako.
Showbiz.
Kama nilivyokuambia, niko na mwanadada mrembo kabisa ambaye amezishika headlines na yuko mbele yangu hapa. Karibu mama mzima.
Asante, mzima.
Kumbe mimi unaitwa nani wewe?
Kwa majina naitwa Flora Alfred Midaho.
Poa.
Yes.
Okay. Unajishughulisha nini wapi?
Mimi kwanza nasoma. Alafu tena ni nafanya online business. Na posti bidhaa mteja akihitaji kama ni mkoani, Dar es Salaam hapa, nampatia.
Ambazo zinaliza sana.
Kuna laptop, saa, nguo, viatu na vitu vingine. Yaani kama winga tu chochote mimi nimechangamka.
Wewe ni winga, umechangamka. Hivi sasa mpaka magari.
Mpaka magari. Yeah.
Umeipokeaje issue ya watu online kutozwa fedha, kulipia kodi? Biashara, wafanya biashara online sasa tulipe kodi. Kwa sababu hata mimi zaitesha bao. Hili mimi okay.
Imetokea kwamba sisi ni Watanzania, kwa hiyo lazima tulipe kodi kwa ajili ya taifa letu. Kwa hiyo kama itatulipa, tutalipa kodi.
Oh.
Yeah.
So far tumeona video zako zina trend sana na zina caption tofauti tofauti, kila mtu anaandika caption yake, na pia kuna account moja inaitwa ni Flora na aliposti picha na video zako. Some people watu wakawa wanasema sio wewe, ni fake accounts, ni mtu tu anajiita hivyo, na watu wakawa wanatamani sana kujua kilichotokea, japo ulikieleza, ila sio kwa urefu, uchache, kilichotokea mpaka kufanya ukalia. Yeah. Na pia ilikuwa ni concert, ulikuwa kwenye nini pale, labda ulikuwa kwenye event na vitu vingine vyote. Karibu kwa mdahalo huu, unaweza kusikiliza. Maana bado ni mdahalo tena. Karibu.
Ile ilikuwa ni show. Ilikuwa inafanyika pale mitaa ya Mabibo. Kwa hiyo nilienda pale kushangaa shangaa. Kwa hiyo yule msanii akapanda akaperform ile nyimbo. Bahati nzuri ile nyimbo mimi nilikuwa naifuatilia pia TikTok, nilikuwa naiona. Ndio maana sasa uliona nilikuwa naweza kutamka maneno kwa sababu nilikuwa naifuatilia na nilikuwa naijua. Kwa wakati naimba pale msanii naye alikuwa anaimba kwa hisia na mimi nikaanza kuwaza vitu vyangu binafsi nini. Nikajikuta nalia, sijui hata ile machozi yalitokea wapi. Yeah, kwa nikajikuta naimba kwa uchungu sana.
So ulienda na nani kwenye show?
Nilienda mwenyewe.
Peke yako.
Yeah.
Na ulichoka nyumbani sasa nasema naenda kwenye show sasa kuangalia wasanii ama ulikuwa na safari zingine?
Na nilikuwa na safari zingine, kwa hiyo bado kama nilipitia.
Okay.
Yeah.
Na mtu ambaye tunaona hiyo changamoto sasa ambayo imekufanya wewe ushikao na teji kiasi kile na kuimba kwa hisia nzito vile, ulikumbwa na kitu gani tena hapo?
Nilikuwa na boyfriend wangu ambao tulidumu ndani ya miaka 5 tangu 2020 nikiwa form 4. Tulikuwa kwenye mahusiano, tulipendana in short. Au tuseme mimi ndo nilimpenda sana. Nilikuwa najitoa kwa sababu yake, naazima pesa, nampa, nampigia simu bi mkubwa. Na mama na shida huku. Maana mama hata alivyoona ile clip kwa sababu ilivyotembea, alivyoiona, akanipigia simu. Tuna ugomvi ya na mama na familia.
Ngoja
Kwamba kwa hiyo mimi nilikuwa nakupa hela, najua mwanangu anapitia mazingira magumu, alafu kwa kumbe kuna mtu ulikuwa unampa.
Umeshanielewa? Kwa hiyo nilikuwa naomba hela kwa mama nampatia yeye mwanaume, kwa sababu mwanaume naye alikuwa anasoma chuo. Sina kodi baby, namsaidia. Yeah.
Okay, ako unaongelea nini?
Na umri huu huu tu nilikuwa kama na miaka 22.
What's your age right now?
Sasa hivi na miaka 24. Yeah. Kwa sasa nikawa najitahidi. Mimi bahati nzuri pia kuchakarika nimeanza zamani. Tangu nilipomaliza tu form 4 nilikuwa najitahidi kuchakarika na biashara tofauti tofauti. Pia nilikuwa nina duka langu la nguo, nilikuwa na biashara hiyo.
Nafasi la online sasa.
Ile ilikuwa sio la online kipindi hicho. Alishanifuata akaniambia, babe, na shida na kipengele kikubwa sana. Naomba tutaifishe hili duka.
What?
Alafu nina mchongo kitiki, tutafanyaje? Nitakupa mtaji zaidi ya huu. Nikamwambia, yes baby, yes. Mimi nilijiaminisha kwamba yule ni mwanaume wangu wa maisha. Kwa sababu miaka 5 ni mtu ambaye nimemwamini sana. Kwa mimi nikamwambia okay, fanya hivyo unavyotaka. Kwa mteja akatafuta yeye, pesa akashika yeye. Ilikuwa kama milioni 6. Kila kitu tukauza na frame na kila kitu cha ndani yake.
Yako ulikuwa unauza
Nilikuwa nauza nguo za kiume na za kike na viatu na pochi.
za kina za kike. Ulikuwa na hata senti yake kama unajua duka.
Hakuna.
Na alipokutana nalo ama nitengedio huko ilifungua kwa beans.
Tulikuwa tayari kwenye mahusiano ndo nikafungua, lakini yeye wala
Ndo kafungua ile duka. Kwa plan zote za duka ulikuwa unamwambia.
nilikuwa namshirikisha tu kwamba nataka nifanye hivi kwa sababu nilikuwa nafanya kazi sehemu. Kwa hiyo nikawa najaribu kumwambia baadhi ya vitu. Kwa hiyo nikamwambia okay babe, nikauza duka langu, akaliuza, akachukua yeye.
Samahani, samahani kabla tujaendelea. Ulitumia muda gani kufikiria mpaka kutaka kuuza hilo duka? Ulichukua muda gani yani kushirikisha moyo wako na akili kwamba ipo duka nilio, au kwa sababu ya mapenzi uliokuwa nayo kutaka hata kufikiria alivyokuambia vile tutafungua kitu kikubwa, yani utasema liwago na nini, let's do this.
Kwa kweli sikufikiria mara nyingi. Yaani nilikuwa tayari niko penzini, sielewi. Kwa hiyo nilijipa tu muda mchache, nikamwambia okay babe, fanya hivyo unavyotaka. Akauza. Kwa hiyo tulikuwa na mahusiano makubwa sana yani. Mpaka mwisho wa siku anakuja na huyo mwanamke mwingine.
Energy, I don't know the energy ya penzi lenu, sio? Kuna kitu ambacho kwenye mahusiano unapitia kabisa, unaona kuna muda unajifikiria unasema mpaka au kama ile unapita mtu anakwambia, "Flora, this is not a man for you." Hivyo tu ulikuwa unavisikia, unakutana navyo.
Yeah, hivyo vitu nilikuwa nakutana navyo, hata marafiki zangu walikuwa wananiambia huyu akishakuja kupata kazi nini atakuacha. Lakini sasa mimi pia nikawa haya maneno ya mkosaji au labda haya maneno yapo tu. Mbona unawakuta watu labda mfano mtandaoni mtu anaposti video akiwa na mpenzi wake kutoka mwanzo mpaka sasa hivi wako pamoja, kwamba hichi kitu kinawezekana ukatoka na mtu chini na baadaye tu kwenye mafanikio kukaa pamoja. Kwa mimi nilikuwa sijali yale maneno. Na ukweli kipindi cha hakunionyeshea chochote kile kwamba huyu mtu labda atakuja kubadilika. Hakunionyesha.
Ulikuwa ukirange mapenzi yenu na unahisi wewe ndo yeye anakupenda kweli kweli.
Yaani nilikuwa ananiona ananipenda sana mpaka baadaye alipoanza kuja kubadilika. Maana huu mwaka ndo alikuwa ameanza kubadilika.
Huu mwaka kwa mpaka huu mwaka mmebote kwenye mahusiano, sio kwamba labda mmeachana huko miaka 2 nyuma, 3 nyuma, ni huu mwaka from leo.
Ni miezi 4 iliyopita. Yeah.
Okay, na ameoa lini?
Ameoa kama mwezi wa 4 hivi.
Na nyinyi ameoa kabla nyinyi kuachana ama mlianza kuachana au wewe uliona tu kama kawaida?
Hatujaachana. Ila mimi nililetewa kadi na shemeji yangu ya harusi.
Wait. Sio kitu cha kucheka. Uliletewa kadi ya harusi
Yeah.
na shemeji yako kwamba mume wako mchumba wako ana shemeji as rafiki, shemeji as kaka wa bwana
Ni marafiki ila ni kama ndugu.
alipata wapi ulisi
Kwa sababu walikuwa close. Kwa sababu mwanaume yeye alitaka nipate hiyo kadi.
mkiwa bado kwenye mahusiano?
Yeah. Ila yale mahusiano ambayo alishabadilika hapo.
Tunasema it's your strong relationship, yani alishabadilika.
Kwamba una ya alibadilika, unatuma meseji, anachelewa kujibu. Ukimwambia baby what? Kwa nini hivyo? Nilikuwa kwenye kikao. Nilikuwa busy. Mbona hujawa busy mwaka jana? Kwa hiyo uelewe, mimi natafuta hela. Yaani vitu kama hivyo. Kwa hiyo shemeji akaleta ile barua nikaisoma hivi serious. Kwanza nikaganda.
Alikwambia atakuja naomba put your story the day you shemeji yako alikuja kukuletea hiyo kadi. Then alikutafuta akwambia shemeji kuna hiki moja imeenda alikuwa mpaka mnakuja kukutana.
Aliniambia tu Shemu upo nyumbani? Nikamwambia ndio nakuja. Nikamwambia sawa kwa sababu nimezoea huwa anakujaga sometime kama anapika hivyo. Kwa hiyo Shemu upo nyumbani? Yeah, nakuja. Akaja. Kwa sababu mimi nahisi pia hakuna kitu yeye mwenyewe alifeel shemeji, hakujisikia vizuri.
Ape kupa kadi.
Yeah, hakujisikia vizuri kwa sababu ndio maana hakutaka hata kuongea chochote. Na hata pale alipofika sio kama alianza kunisemesha kitu chochote kwanza. Yeye alifika direct na kunipatia ile kadi.
Kaingia katika ndani kakupa kadi au kima.
Yeah, akanipa kadi alafu katulia na yeye mwenyewe. Hajasema kitu chochote kile.
The expression unafungua kadi, unaona jina na tarehe ya ndoa. I think it's so heartbreaking. Yes, sir. How did you remember that?
Ndio kama nilivyokuambia, yani sikuwa sawa. Nikabidi kae kwa hiyo nililia sana. Shemeji bado alikuwa hajaondoka, akaanza
Akanielekeza sikumbembeleza pale.
akaanza na vitu vingine.
Kwa mimi nikaanza kupiga simu kwa dadangu.
Dadangu nikampigia simu. Dadangu alihamia nyumbani kabisa.
I mean, yeah.
Alihamia nyumbani ya kwa sababu yangu sikuwa sawa. Sipo sawa. Najitahidi, lakini sipo sawa. At least kwamba naona Watanzania kuna kitu kidogo wamenisaidia. Ndugu pamoja na Watanzania kidogo kuna kitu wamenisaidia ambacho ndio maana sasa hivi naweza nikaongea kidogo.
Showbiz.
Sasa hiyo si scenario mpaka dada yako kumuamini Mali. Kile kilichomfanya mpito ona sasa inabidi nilie sasa Mali. Kuna kitu gani so special? Kwa sababu tunaweza ukaachana na mtu sawa, ikaumia, lakini ukataka ukae wewe mwenyewe. Umeditate tufikirie litafuta. Kwa nini dada yako alichukua uamuzi wa kuondoka?
Nilimpigia simu. Nilikuwa nalia. Nikampigia simu. Sijaongea naye chochote. Nikawa nalia. Nimelia sana kwa sababu pia dadangu alikuwa anajua mahusiano. Kwa hiyo akaja. Alivyokuja sikuongea naye, nikampa kadi. Akasoma.
Yani nayo kwamba kadi, yani kwamba I can't explain, just watch this.
Yes, yes. Nikampa kadi akasoma. Then mimi nikaingia ndani. Nilipoingia ndani nikajifungia mlango, sikutoka. Wanagonga, fungua, nikajifungia mlango. Kwao wakasema huku kuna siku anaweza akajifungia mlango akajizuru. Inabidi nikae naye. Ndio hivyo ilivyokuwa.
Ushuhudia kunizo wewe. Wao waliwaza, I mean wao waliwaza mcho. Yeye ndio ushuhudia dulu.
Yeah, nilifikiria. Yaani nikawa nasema yale mambo ambayo unaona kwenye mtandao mtu anakufa, kumbe ni vitu vya kweli, sio uongo. Kwa sababu pia ni mwanaume wangu wa kwanza.
Mwanaume wako wa kwanza maisha
Yeah. Kwenye maisha yangu.
ndio unaona ni aliyekufundisha kila cha mahusiano.
Kila kitu. Kumbuka nilikuwa form 4.
Na yuko ai maisha yako hii form 1, form 2, mpaka form 4 yeye kuwa na mahusiano na mtu yoyote.
Sikuwa na mahusiano na mtu mwingine yoyote.
Umekutana na zile comment au wewe pia nadhani ulikuwa ni mmoja wa wahanga ambao walikuwa wanajudge watu. Huyu mjinga ni anajuaje kwa sababu ya mapenzi? Huyu mjinga ni mlemavu kwa sababu ya mapenzi. Sio kukutana na hizo comment, na nadhani pia kuna comment kama hizo ushazikuta kwenye post yako baada ya hizo video kutrend. Hata watu walio post nadhani wamekutana na hizo comment, nishakutana nazo. Hebu waambie kitu hawa watu ambao hawajapitia hiyo experience ya mapenzi. Wama na feel nini mpaka inafikia tu mtu kujitoa ama kujizuia.
Comment kweli nimekutana nazo. Na ukikuja kuangalia kwenye zile comment, unakuja kuona na mwingine chini anamcomment, anamwambia kwamba halijakukuta. Hata mimi zamani nilikuwa mtu ambaye pia nilikuwa na comment hivyo wenzangu ambao mnaona kajua kwa sababu ya mapenzi, nikawa na comment kwamba ah, huyu anajuaje hivi, lakini usiombe akukute. Yeah, usiombe akukute kabisa.
Ukiangalia ni mwanaume mtu ambaye labda ndo wa kwanza, amefanya vitu vingi, ushajitoa kwa sababu yake, ushatumia muda wako mwingi kwa sababu yake, alafu anakuja kufanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo yani isije ikawakuta hichi kitu. Na kama unamuona mwenzako amepitia hichi kitu, jitahidi kumencourage awe sawa. Yeah.
Uliwahi kumtafuta baada ya kupokea ile kazi? Pole pole sana. Pole. Uliwahi kumtafuta baada ya kupokea ile kazi?
Sikumtafuta.
Hata kwa message? Yeye alitafuta
Amenitafuta baada ya ile video.
baada ya video kutrend.
Yeah.
Lakini before hicho alitafuta mpaka swali la funga to.
Na kunitafuta pia. Na mimi sikutaka kumtafuta kabisa.
Na kwamba happens. Rafiki yangu inaye akasema nini lolote?
Aliongea, alisema bro nakosea, lakini mimi sina cha kufanya. Nikamwambia sawa.
Na hawa marafiki zake wengi walikuwa kwenye harusi ambao walikuwa wanawaita shemeji pia.
Yeah, walikuwepo.
Na walikuwa maana wanamjua huyu ni mke mpya, sio kwamba penzi nike ni penzi la muda mrefu pia ndani.
Siwezi jua kama walikuwa wanajua ama hawajui, lakini ni lazima watakuwa wanajua. Na imani hata aliniletea kadi pia atakuwa alikuwa anajua pia.
Na harusi yao ilitrend labda mtandaoni.
Hapana, kwa sababu hata yule mwanamke aliyemuoa mimi simfahamu.
Na haikuwahi kuona picha za harusi.
Sijawahi.
Alivyo sasa wewe baada ya kushoot hiyo video ulipoenda pale unasema amekutafuta. What did he come with that?
Sijapokea simu yake.
Sasa amekutafuta baada ya wewe hizo video kutrend
Yeah, amenipigia kwa sababu kitu kingine namba yake huwa sikufuta.
au kuipokea simu?
Sikupokea simu. Namba yake sijafuta, ninayo. Ila WhatsApp nimeblock ili nisiweze kuona kitu chochote kile kinachomhusu kukiposti nini. Kwa hiyo namba yake sijaifuta. Kapiga nikamuonyesha sister hapa. Nikamwambia ananipigia. Akaniambia achana naye.
Na sasa hivi bado ndoa yake iko shwari kabisa.
Sijajua sasa ni mambo yao yeye na mwanamke wake huko. Sijajua kama mambo yake yako shwari au vipi.
Unajua kukutana naye hivi baada ya hiyo scenario zote, hata kwa bahati mbaya kumuona yule pale.
Kwa kweli sijakutana naye.
Did you curse him? Ulimcurse?
Ndo.
Yaani ulimlaani labda? Yaani kuna ile unajua mtu kumshushia mtu laana. Uli miongoni mwa watu ambao ulimshushia laana.
Yeah. Nilimshushia na nilimwambia Mungu atanilipia.
Mimi ya Muislamu, Kristo, Muislamu.
Muislamu.
Kuna watu wanasema kwamba usihukumu ili usije ukahukumiwa. Labda kwa nafasi hii ambayo sitoshafikia, umeeleza I mean hisia zako kwa watu wengi, wameziona kupitia video, umefanya interview. Nadhani moja ya kitu ambacho kinaweza kufanya uwe sawa ni kuongea. Umeachilia labda laana ambayo labda inaweza kuwa ni inamharibia maisha yake. Una nafasi yote ya kusema mimi naweza nikamsamehe huyu mtu na ili niweze kuwa na amani ya moyo, kwa sababu usipokitoa kwenye moyo si maanake itaendelea kukutesa. Ukikutana na sasa kama hicho scenario tena utaanza tena kulia, au ukikutana na vingine utaanza tena kuumia. Inaweza kuwa labda imekufikisha kwenye hatua mbaya sana ya mahusiano sasa hivi. Amekufikisha kwenye hatua ambayo moto ambao umekuumiza hata siri ya moyo wako ukoje kwenye mahusiano unayachukuliaje sasa hivi? Kuna namna yoyote ile unaweza ukasema ukaachilia msamaha kwake?
Ni swala kumsamehe, mimi nilishamsamehe, lakini siwezi kumwombea mema, iko hivyo. Siwezi kumwombea mema kwa sababu nilifanya vitu vingi kwa sababu yake. Nikapoteza muda wangu. Yaani ukiachana na pesa na vitu vingine, my time. Kwa sababu sikuweza hata kumsaliti. Na zamani ningekuwa na mwanaume mwingine ambaye angekuwa ananifariji sasa hivi, lakini nilikuwa nabaki na yeye tu hivi. Nikijua kwamba yeye atakuja kuwa mwanaume wangu, alafu anapata kazi.
Pole, pole, pole.
Ni kitu ambacho kimeniumiza sana.
Na mke wake, kama mke wake alikuwa anafahamu Mume na mume alikuwa na mahusiano au alimwingia ame break up na mtu au yeye sasa mwanamke ambaye uko kwenye ndoa na mtu ambaye aliumizwa, I mean alimuumiza mtu. Unajua unaweza kushangaa umeingia kwenye ndoa, wewe mwanamke ukashangaa labda wakati watoto, sio tu watoto, ama ukashangaa ndoa yako ina shida, unakosa amani ya moyo na unaweza kujua labda umechezewa ama vitu gani. Ila mimi naona kuna curse nyingi, laana ziko nyingi sana duniani wamegonga watu. Ndio maana unaambiwa ukiingia kwenye ndoa ama ukiingia kwenye kitu chochote, lazima uje kuomba Mungu akupe amani ya moyo na kumvunja zile laana zote ambazo zipo. Dada ameongea kwa uchungu na ameumizwa sana na boyfriend wake ambaye ameingia kwenye ndoa na mtu mwingine. Mimi na imani sina, yaani nina imani kubwa hiyo ndoa pia ina moto, na moto hautatoka sehemu nyingine, utatoka kwa dada. Sio kwamba ni mshirikina ama amefanya kitu cha kishirikina, maumivu na chozi lake linalotoka ndio inaweza likatia dosari ndoa yako na ikakufanyia maumivu makubwa sana. Ndio maana hata mimi hapa najaribu yeye atoe msamaha kwa mtu ambaye amedate naye. Sasa mwambie kitu huyo kijana, yeye na mke wake, aomba kisiwe kitu cha kumuumiza, ila mpe kitu ambacho hata Mungu naye atakufungulia milango. Amekuharibia future, lakini pia Mungu amekuepusha na vitu vingi. Huenda kwa mfano, sio kitu hicho, atuseme labda ndio hicho, huenda alikuwa na miezi 4 ya kuishi baadaye, baada ya ndoa yake, au na miezi 6, ama kuna kitu kinaharibika na Mungu akutaka kukupitisha kwenye hayo maumivu kabisa. Unaamini hilo?
Hilo naamini.
Unaamini hilo?
Naamini hilo.
Naomba umwambie kitu hiki.
Mi siwezi kumwambia chochote.
What's
Siwezi.
ushauri kwa mtu wake, mtu wake ambaye mtu wake, ushauri kwa kiara, sababu unaambia sana pia.
Siwezi kumshauri huyo mwanamke pia. Siwezi.
Okay. Watanzania wamekupa pole na muziki ke. Iye unawaahidi. Naona hata namba yako ya photo inaongezeka kidogo. Unawahi kuwaelezea chochote kitu labda kuna kipaji nje ya biashara ambacho labda uweza kuexpress kwa watu ambacho ndani kifike mbali kuingiza naye manufaa uweze kuwa faida kwa maisha yako.
Kipaji naweza nikasema ninacho kwa sababu kipindi hicho, lakini wakati nasoma nishakuwa kwenye hivi vikundi vikundi vya sanaa ya kuigiza, kwenye vikundi vikundi vile nikajaga nikaachanaga navyo. Kwa hiyo kama itatokea fursa labda wasanii wakaniona wakatamani wanishike mkono, niko tayari.
Hii nyimbo ambayo umeimba kwa sababu ulikuwa unaifanya muda mrefu. Hapo ulikuwa mnafahamiana?
Hapana, tulikuwa tufahamiani.
Unaona tu challenge TikTok.
Yeah, nilikuwa naona challenge, nilikuwa najirekodi pia.
Unasema kile
Diameta.
anatoa video.
Sidhani kama ametoa, sina uhakika. Lakini pia amenitafuta. Amenitafuta, nashukuru. Amesema tunaweza tukaonana siku mbili hizi, kati ya leo ama kesho.
Nani kwenye dini?
Muombe sasa kwa sababu
No, dini kwanza. Kwa sababu wewe lazima utataka kukua kuliko, si ndio? Ili uweze kufanya kazi. Una bills pia za kufanya vitu vyako viweze kuendelea, maisha yaendelee. Mimi naomba ufanye hii video. Uonyeshe Watanzania uwezo wako, kwa sababu hii ni yeye ndo amekupa nafasi wewe kuonekana na Mungu akairahisisha. So mimi naomba ufanye hii video na kwa mapenzi, msanii, please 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 make her your video queen. Yaani naomba awe video queen wa nyimbo yako. Nadhani huu ni mlango ambao utakuwa umefunguka kwa njia yake yeye na producers, na casting directors. Jamani, umkumbuke huyu binti na yeye japo apate faraja na maisha yake yaweze kuendelea. Hapo nyumba ulisema umegombana na mama, hamna maelewano mazuri kabisa saizi na mama na familia pia, wameibua vitu vingi baada ya ile video kutrend, si ndio? Nadhani kitu gani kikubwa ambacho utaweza kumwambia mama yako ama msama maneno gani mikubwa ambayo utaweza kumwambia mama yako ambayo ataweza kukusamehe na kuichukulia sasa mkarudi kwenye zamani kama maisha yalivyokuwa zamani wewe na mama?
Mi mama nimwambia mama nisamehe kwa sababu sikuwa mimi nahisi mapenzi.
Kwa hiyo pia sitarudia, kuna kitu nimejifunza. Kwa sasa hivi siko kwenye mahusiano na wala sitarajii wala sitamani. Kama nitakuja kuingia mbele, sitarudia tena kumpa mwanaume hata shilingi 50 yangu. Siwezi.
Unadhani shida ni kutoa hela ama shida ni mtu ambaye ni
Vyote ni shida tu, kwa sababu umeona sasa mama yeye analalamika kwamba kwa nini ulikuwa unampa hivi. Hata Shamsa Ford kama uliona alituma ujumbe, alisema, akanielezea akasema mwanaume usijaribu kumpa vitu vingi, kumfanya nini, kumfanya kama anakupenda yeye anakupenda tu, hata kama usipofanya kitu kingine chochote. Kwa hiyo mimi namwambia mamangu samahani, nisamehe na familia pia nisamehe. Maana pia walikuwa wanasema kwa nini hili swala mlilificha baada ya yani hili janga kutokea, mimi kuwa na stress kupelekea vitu vingine, kwa nini mlilificha hili swala?
Hiyo si ilikuwa ni kati yenu wawili.
Yeah, kwa mimi na
Hamna panafahamu. Ila mwanaume alikuwa anafahamika ni nani?
hapana.
Nani alikuwa ni pekee yake anamjua?
Dada na marafiki zangu wengine.
Showbiz,
Kwa upande wako labda uko labda mnabadilika kwako ndo maana anaamua ku tafuta njia nyingine.
Mimi sijabadilika chochote.
Unadhani nami moyo pana ipata bora.
Lakini alikuwa anaipata. Lakini pia kama mtu mmekaa muda mrefu na umeona, kwa sababu kuna muda wewe unaweza ukakosea, lakini usijiulize kama umekosea.
Lakini
Ndio maana hata wewe kuna muda nikihisi amenikosea, namfuata, namwambia, kwa sababu sitaki aende mbali na mimi, sitaki tuachane. Kwa hiyo nitamfuata, namwambia baby, sijapenda kitu fulani, tunamaliza.
Yeye alikuwa na nafasi kukufuata kama nikwambia sola mimi tena.
Kwa hiyo, yeah. Angekuwa angeweza angenifuata anieleze, mimi ningemuelewa.
Yaani maana yangu ni kwamba kwenye mahusiano yenu wewe ulikuwa unamfuata akikosea na unakwambia yeye alishawahi kukufuata kwa mfano moja mbili tatu sisi na mke wangu mpenzi wangu chuma.
Alikuwa ananifuataga ananiambia.
Kitu fulani sijapenda niweke sawa. Kwa hiyo hili swala
Namuelewa.
kwa kama nilikosea tena kwa mara nyingine angenifuata nadhani tungemaliza.
Lakini mimi sidhani kama kuna kitu kikubwa mno ambacho nimemkosea mpaka nilipe hili. Na nina uhakika kwamba yule mwanamke sasa alikuwa na muda mrefu, ila tu mimi nilikuwa sijui. Sasa mpaka inafikia hatua unamuoa.
Yaani issue tu sio kumuoa.
Sio kwamba ambao mlikutana jana.
Issue sio kumuoa. Issue ya mtu kukuletea kadi ya harusi na yeye ndo amemtuma mtu akuletee. Hii ni nguvu kubwa sana ya mjisiri. Unajua ni shetani mkubwa sana. Ni bora umwambie mtu bwana, mimi naona hii safari iishie hapa.
Yes.
Hapo sio kumwambia, yaani kumpelekea kadi, unaweza ukamuua mtu kwa design hiyo.
Kuna kumuoa mtu na pressure.
Alikuwa anakuletea labda zawadi kwenye mahusiano, alikuwa anakushona gifts.
Kwa jitahidi.
Is romantic. Lazima atakuwa romantic. Mpaka unamminia lazima atakuwa romantic.
Kwa romantic sometimes tunatoka hivyo.
Ana post anakuhusu labda post picha kwenye mitandao ya kijamii.
Hapana.
Anasema usipost.
Muda bado.
Wewe sasa ulikuwa unatamani
Nilikuwa natamani, nilikuwa ananiambia muda bado.
post.
Subiri.
Wewe ndio ulikuwa unamwambia mme bado.
Yeye ndio alikuwa ananiambia.
Ila wewe unatamani tu post sasa.
Muda wangu kwake status, muda bado, subiri.
Ya kwani tunakisha PhD.
Kama miaka 3 hivi. 3, 4, 4 hivi.
Kama tejikile Mtu wapi? Kabila hilo tuliope question na. Nani tuli ili kabila kwa nini inakuwa waumizaji mtu wapi?
Morogoro.
Pogoro.
Morogoro.
Mluguru.
Showbiz,
So far sasa hivi plan zako kwenye maisha sasa ziko. Ameshakuacha, muumia, umelia, mahusiano ni mengi, najua ni nyingi sasa hivi chamba cheki, kaleta huduma zao. Wewe kuna plan zako sasa hizi. What is your plan for it?
Mimi plan zangu sasa hivi ni kufocus kwenye kutafuta hela. Yeah. Kwa sababu kama nilivyokuwa nakwambia huwa nafanya online pia. Kipindi hicho biashara wanaangalia watu 100, 1, umeona.
Naposti labda unakuta
Kwa hiyo unaweza ukapata mteja mmoja. Kwa hiyo wateja wangu wengi nilikuwa nawapata status ambao na namba zao.
Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu sasa hivi nitaanza kuwa na posti kwenye mitandao mingine ya kijamii, hata TikTok na nitapata wateja wengi. Kwa hiyo nitakuwa naposti michoro zangu huko,
Na kama hivyo nikipata tena deals hizo labda matangazo, mtu akaniona nikatangaza biashara zake akanilipa, ama kwenye sanaa pia kama mtu ataniona atahisi nafaa kucover mahali fulani, sawa.
Iendelee pale kamera ya Ramani, lakini nikuulize swali. Tu umeendelea kamera ya Ramani. Ikatokea huyu kijana akaja akakuelezea kwa upande wake kilichotokea mpaka yeye kafunga ndoa, labda iwe matakwa yake ama isiwe matakwa yake, wewe unaweza kumsamehe? Akasema sana nataka kufunga ndoa na wewe very serious, kwa maana achana na mke wake, labda alikuwa na kitu kimemsumbua mpaka yeye kufunga ndoa, anataka kuachana na ile pesa sasa, no serious na mfunge ndoa serious, na namaanisha unaweza kupa nafasi yako?
Hapana, siwezi kumpa nafasi.
Kwa nini huwezi kumpa nafasi mta?
Mimi natumai akirudi tena kwenye maisha yangu ataniumiza zaidi ya kwa kama atakuja kuniumiza zaidi ya hapo sasa ndio itakuwa amelala yo.
Hutaki kabisa kusikia upepo hata harufu yake yani.
Sitaki, kwa sababu sitaki kumsikia yeye wala mwanaume mwingine. Kwanza mimi yaani hata wanaume kunitongoza sasa hivi si unaonaje?
So
Kweli tena kia Mungu.
watu nikia kuleta barua hii.
Sasa
Moja kwa moja barua sasa mahusiano. Dada popote ulipo. Twabobo. Kwa hutaki kabisa tu mwanaume, hata mwanaume yani hata awe vipi. Au unataka vigezo gani sasa hivi uweze kuwa na mahusiano?
mimi yoyote tu yule, lakini tu awe na hela kwa kweli.
Eh? Sasa hutaki kwanza kujimulia.
Mambo unamvumilia mtu baadaye anatoboa anakuwa na wewe kama si chochote tena. Hapana. Kwa sababu ukweli nilikuwa kweli namvumilia.
Usi
Kusema kwa namvumilia ni ukweli. Si unajua wanachuo maisha wenyewe pavu pakavu tia mchuzi.
ile mshuzi.
Kwa hiyo yani nilikuwa najitahidi kumvumilia. Sasa kama namuomba hela ananiambia sina, subiri. Niko kweli nasubiri. Au napiga piga biashara zangu nikipata na cover mwenyewe. Yeye akipata atanitumiaga.
Kiwango kikubwa cha pesa ambayo kashawahi kupuka ni shilingi ngapi?
Naomba tu nisitaje.
Taja. Basi hatumjui na ulifanya tu kwa upendo. Taja tu tujue kiwango chake kikubwa cha pesa ambacho kashawahi kukipa.
Kikubwa cha mwisho. Sababu ndo kajikaza.
Ah, hiyo ndo kanikaza kajikamua kweli kweli. Na umeinsist, si ndio? Ama tu unakuwa umeongea na mmoja.
Mara moja.
Makumbushie.
Kwanza ya nini? Swali la kwanza.
Ah, lazima utolee invoice, maelezo. Shilingi ngapi bora?
100,000.
100,000. Nitumie mbeleni kukupa.
Yeye akachukua kama mwezi.
Na hiyo visa yeye anayo. Ama kuna hiyo pesa bana strong.
Nilikuwa najua hana. Ndio maana yani angekuwa anajua nao sio tunagombana. Nilikuwa najua hana. Kwa kama alikuwa hana kwa ananificha sawa. Lakini mimi the ambapo nilikuwa naona mazingira nilikuwa najua kabisa hapa atakuwa hana. Kwa hiyo ngoja nimvumilie. Utasikia.
Ulikuwa unalisoma nini wapi?
Na marafiki zangu kwa kuwa wananiambia tu ya kufaa, hawajai kunifungukia direct. Labda kama washawahi kufumania au labda washawahi kuona chochote kile, hawajai niambia. Ila tu kwa wananiambia huyu mwanaume sio, achana naye.
Hujawahi kuwarudisha?
Tena mimi kabisa nilikuwa namhadisia.
Eh? Unawarudisha kabisa.
Namhadisia, achana nao.
Na nini unamwambia?
Nataja.
Fulani. Muombe msamaha mmoja. Muombe msamaha mmoja tena kwa kumtaja jina.
Hapana.
Ah, muombe rafiki yako msamaha, si ushamrudisha?
Oh.
Mtaje jina la kwanza tu, hata sio lazima sasa majina yako wewe, kama ni Peter ni Peter, tuko wako kibao, Ashura ni hivi. Mimi naomba msamaha mmoja.
So utakuwa wananiletea tena maneno.
Na aha. Sasa umeshataja na anajua sasa mimi ushamrudisha. Wewe muombe tu msamaha na mambo ushajionesha kabisa. Ulilia watu wakajua, ah, kumbe tulikuwa tunakuona ulikuwa usikio wewe sikio wakufa. Sasa mwambie rafiki yako, mwambie baba rafiki yangu, naomba nisamehe. Mchana kuna kitu naona msamaha. Ikikunezeza kabisa, yani ikiwa vizuri, tueleze ukishaomba msamaha tuambie na kuomba msamaha nasikia kwa 1 2 3 uliniambia hiki sikusikia lakini nimekiona.
Agnes, popote ulipo.
Makofi.
Nisamehe shoga yangu. Nilikuwa tu in love. Sikuwa na namna.
Sumba. Jackie anakwambia mapesa, mapesi mabaya. Huyo pesa alikwambia nini?
Shoga yangu upo nyumbani? Maana anaongea haraka haraka. Sasa naomba nije kukupa hizi habari. Kuna kisoda kidogo na vichips chips.
Uja kuna mbwa na mbua.
Ehe, njoo. Kwa sababu licha ya kuniambia pia masuala, unajua pia ukipata rafiki ambaye anakueleza lilia za mume wako pia, labda sijui kama anataka ubomoke au anakusaidia. Sasa sijui niiwekeje, lakini alikuwa haogopi. Kwa mimi akiniambia mimi najua bana anataka kuniletea ubuyu wa mtu labda rafiki yetu mwingine labda huko vipi.
Wiki
Sio kabisa kuna nini? Mimi tunakwambia tujue nimekumbuka. Fanya uachane naye mapema au kama unataka tafuta mwanaume wa pili. Yeah. Maana wewe kwenda sawa. Hivyo yani. Tunapishana, yani tunapishana kabisa na anaondoka pale kakasirika. Anaondoka akasirika mpaka kesho yake anaanza kunitafuta na chat kawaida. Anaambia utanikumbuka, utanikumbuka. Na kweli ilipotokea hii issue alikuwa ananichamba. Yaani muda ambao mimi sister yangu ananifariji, yeye ananichamba.
Kwa yeye alikuwa anakaa anakunja nne. Anakunywa na soda.
Ehe, anakunywa zake na soda.
Vipi tu leo?
Mpaka sasa akamwambia wewe, ngoja na aje kukute. Mimi nilikuwa naambia huyo mpumbavu sana, sio nini hivyo. Na alipoona ile video ile ambayo nilipost naelezea kwamba ilikuwa 1 2 3. Sasa umeona kutulia sisi haitoshi, ukawalilia watu wengine, unatudhalilisha, si ndio?
Unajizalilisha kwa vitu ambavyo tulikuonya.
Sababu tulikuonya, sasa unaenda kuambia watu sasa watakusaidia lini? Umeona? Kwa vitu kama hivyo Agnes, nisamehe.
Kwa
Wewe unaniletea tena siku nyingine vitu vingine sisemi.
Ah, wewe anakuletea. Eh? Lazima umtambulishe na shemeji mwingine, mtu lazima akuletee. Kama unamtambulisha, lazima.
Nikija kupata inshallah nitamtambulisha.
Unataka kusema hauna hata mtu anayekusumbua na obon what the heck. Mangi mbili na wewe.
Wapo. Wapo kweli.
Iko hapo. Open front.
Sababu wale ambao tunawapa, yani tunaonana, wapo na hizo DM ambazo nasikia maana hizo ndo zingine. Huyo kama haikuumiza huyo, mimi njoo, mimi nina moyo mzuri. DM hizo.
So tunakwambia hii.
Njoo kwangu si nini. Kwa hapo.
Unadhani kutoka kwenye mahusiano ya maumivu na kuingia kwenye mahusiano mengine yanaweza kukubadilishia uhakika wa kufa furaha na kutoka kwenye maumivu, au unataka kwanza kurecover? Maana kuna mtu anatoka tu anakuambia bwana kaondoka kaenda na maisha yake akafie mbele na yeye. Hata kama nilikupenda utaniuliza sasa I had to find someone ili na mimi nitapasha vipofu yangu.
Mimi natamani niwe sawa kwanza, alafu ndo nipate mtu mwingine.
Showbiz.
Mambo, wewe unaitwa
Poa. Mimi naitwa Maida.
Maina. Amesema kwa mdada wangapi bai?
Mimi ni Eva.
Mambo niko experience ya mdogo wako. Wewe umepitia kwenye mahusiano, hujapitia kwenye moto kama huu.
Tunapambana naye.
Unapambana naye. Yeye kashindwa kuvumilia. Naomba nipe experience mdogo wako aliyopitia. Wewe mpaka kuhamia nyumbani, ulidhani kitu gani ambacho hakiko sawa kwa mdogo wako na alikuwa anapitia kitu gani hasa? Vipi ambavyo kaviongea umevisikia na ambavyo hajaviongea?
Kwanza yani Flora ni msiri sana, lakini akishamkuta sasa na pia kushirikisha. Kwa mfano ile swala la duka, alikuwa anafanya kazi ya kidembe mbali ya yeye mkide. Akapata walipomaliza ule mradi wakakata hela zake. Akaniambia, dada, nataka kufungua duka la nguo. Nikamwambia kitu kizuri tufungua. Akafungua duka lake lilikuwa kubwa zuri tu.
Wapi
Morogoro kwa sawa.
Akafungua
Kafanya biashara zake, kashirikiana na huyu mwanaume mpaka duka anakuja kuuza, hajamwambia mtu. Yamemkuta kumkuta, niambia dada, mimi nimeuza duka lote kila kitu.
baada sasa ya kutendwa.
Kabla ya kutendwa, yani akishafanyaga hivi vitu ndo ananishirikisha mimi.
Kwa hiyo uza na yeye anasema bwana shemeji ndio akoneza aliuza hii.
Bwana wake huyo ananiambia, dada, nimeuza duka.
Ulikuwa ulichukua ndipo mimi.
Niliongea kwa uzidi, nikaona no, hata mapenzi gani sasa, yani umshirikishe hata ndugu yako karibu, hata mama yako mzazi, yani mama ndio kwa fahamu chochote anaficha. Mimi nilisema sana, akahamia Dar es Salaam, ambapo huo ndio wake ndio anasomea hapo chuo. Kumbe mimi ndo namvuta karibu sasa. Mama yetu sema anishughulishe sana mambo ya kilimo, kilimo kwa anarudisha nini kwa hela akipata na sukuma sisi mabinti zake.
Mama yuko mkoa na baba yupo pia.
Mkoani. Baba yupo. Lakini sasa kuonyesha ni mtu ambaye anapiga simu sana kwa ndugu. Shida anayoiombea hela wewe hujui, maana alifikia kia kwa baba. Tumekaa naye Ila mimi nataka kupanga chumba nianze kufanya mambo yangu, biashara zangu.
Unambana.
Eh?
Unambana tena.
Ami nilimruhusu kwa sababu mtu
Yes, ndio ulikuwa unambana mada kwa.
akaenda akapanga chumba chake yeye, hivyo akaanza maisha yake. Akipata matatizo mpigie simu naomba hela, yani ni tu kuomba hela, ndio kipindi chake ni kizinga. Kumbe anaomba hela zake hivyo, anaomba anaendelea bwana. Sasa nimekaa nyumbani siku anapiga simu analia, haongei nini fa njoo nyumbani. Naenda nyumbani
Nakuta tashika kazi. Na mimi analiko kadi masomo.
Na analia, mimi na wewe mwanaume kwanza nilipigwa na shock. Namwangalia mume wangu amenyanyuka nikiona namwahi anafunga mlango. Nimechanganyikiwa. Hapo nilikuwa nimekaa mimi kuruka mabega vya mimi ndo msaada. Tukaja tukawa tunamgongea tunamuita, nikapigia simu rafiki Agnes ndo katata. Agnes amekuja namuelezea, naona kali. Agnes alicheka.
Aggie.
Aggie alikuwa anacheka.
Shout out to you, Aggie.
Mimi naona unacheka kati kitu kipo serious. Huyo hajiui na Maida. Huyo hajiui. Hapo ndo anajifunza. Huyo alikuwa anamwambia kila kitu. Huyo mwanaume sio. Lakini anang'ang'ania. Sasa tukajaribu kumplease, akafungua milango ya yangu. Mimi nikampa ile round, nikaongea naye. Nikamwambia nitapita tu. Kunana, wangapi wametendwa.
Showbiz.
Tulikuwa tazama Zamaradi TV channel 413 kwenye Azam, nyuma ya kamera ipo Rama na jina langu ni Romy Jons. Till next time, ciao.
Showbiz.